Waislamu wenzangu, niwakumbushe na msio kwa Waislamu. Kwanza Waislamu, fitna imeenea, hampendani, mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi. Waislamu mnafitinishana nyinyi kwa nyinyi, mpaka katika misikiti ni fitna, hampendani, mnachukiana. La haula wala quwwata illa billah. Astaghfirullah. Fitna. Nenda maofisini, nenda katika ofisi za watu binafsi, nenda katika makampuni ya watu binafsi, nenda serikalini, nenda katika shule mbalimbali, watu wanapelekeana fitna kwa headmaster, kwa second master. Huyu naye anapeleka fitna kwa HR, huyu naye anapeleka fitna kwa DM sijui, huyu anapeleka fitna kwa nani? Watu wangapi mpaka leo wamefukuzwa kazi na wamesimamishwa kazi because kuna mdudu mjusi ofisini, kazi yake ni kufitinisha watu. Na wallahi, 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 umemfitinisha mtu akachukiwa na watu, akatengwa na watu, akafukuzwa kazi, akasimamishwa kazi, akanyimwa mafao yake. Wewe ndio uliofanya fitna na kikundi chako cha chawa wachafu ofisini. Wallahi mtakwenda kuchomwa na moto kaburini. Hamiamini haya, subirini mfe. Watu wangapi leo wanaishi maisha mabaya? Anasingiziwa hana certificate sahihi, hana degree sahihi, because kuna mtu ana fitna. Watu wa ofisini, acheni roho mbaya kama kunguru. Watu maofisini, maserikalini, mpaka taasisi za Kiislamu mnachukiana vibaya nyinyi. Na wapigeni ngumi za usoni alafu na kwenye mshono. Na umefanyiwa operation leo, kasirika alafu kufa. Lakini huu ndio ukweli, hampendani. Fitna, namam, namam, mfitinishaji cha kubimbi. Tukumbushane haya. Fitna, huyu anaadhibiwa kaburini kwa sababu amefitini. Ndugu zangu katika imani, tuyaache. Huyu naye anapeleka fitna, mke mwenzie anaachwa, wake wenzie, nyinyi wake wenza, wake wenza, wake wenza. Huyo mnayemgombea mume wenu ni marehemu, na nyinyi wenyewe marehemu. Marehemu jumlisha marehemu, unapata marehemu kaburi. Wake wenza, acheni roho mbaya. Na wanamume nao nyie muwe wa kweli. Wanamume mnambambamba katika ukewenza, huwezi tosheka na taya bodaboda. Fitna, fitna, watu hawapendani. Hivi ninavyozungumza kuna watu tayari washapewa kazi, barua za kusimamishwa kazi, lakini kuna mtu, nyie watu wa ofisini, watu wa ofisini mtakaoangalia video hii, nimewaambia mimi Rusaganya, acheni roho mbaya. Hata nguruwe ana huruma. Mtu mwingine anapeleka fitna, anapeleka fitna, linapelekwa faili la mtu pahala, anasema ile faili liache kwanza because anamchukia huyu, mpaka mtu anaahirishiwa mafao yake ama stahiki zake ama kuhamishwa kwa sababu kuna panya. Watu wa fitna ni panya. Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, wakumbushe watu wa kuitumia Quran wale ambao wanahofia ahadi yangu. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa kuitumia hii Qur'an yule ambaye anahofia adhabu yangu. Ndugu zangu, tukumbushane haya. Siku moja Mtume amekaa na masahaba akauliza swali, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu anapenda mali ya mrithi wake? Swali hilo Mtume aliliuliza wakati huo. Leo ni mwaka 1445 Hijiria. Leo naliuliza leo. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi, hakuna mtu yoyote kati yetu sisi isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, nisikilizeni vizuri Waislamu wa Masjid Taqwa Mwananyamala, sikilizeni vizuri. Mtume akawaambia, malu warithihi maluhu ma qaddama, mali yake Muislamu ni ile aliyoitoa katika njia za kheri. Umejenga msikiti, umejenga visima, umenunua feni msikitini, umekarabati msikiti, umewasimamia maimamu wako kuwalisha ama kuwapa chochote unachojaliwa, umewapa allowance, unawaangalia watu wa usafi, unawaambia bili ya maji niacheni mimi, mwingine anasema bili ya umeme niacheni mimi. Hiyo ndiyo mali yako. Unakwenda haji, unasaidia watu wasiojiweza, unaisaidia njia za khairati. Umesikia kuna pahala wanataka jambo la kheri, ndugu yako Muislamu ana shida, ana dhiki, unatoa. Hiyo ndiyo mali yako, ndiyo akaunti yako. Mtume akawaambia, wa malu warithihi, ama mali ya warithi wake. Sikilizeni vizuri Waislamu, wa malu warithihi, mali ya warithi wake, ma akhara, ni ile aliyoacha kuitoa mpaka akafa. Waislamu wenzangu, kuna watu Waislamu hamuongei kwa sababu ya mirathi, sababu ya majumba, sababu ya mashamba, sababu ya mafao ya marehemu, hamuongei. Enyi warithi, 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 na nyie mtarithiwa, na waliowarithi nyinyi warithi, na wao watarithiwa. Ni kurithiana mwendo mdundo mpaka kiyama. Mnarogana, mnarogana, mnafanyiana ushirikina, mnatembeleana usiku, mnawangiana, mnafitinishana, mnatukanana, mnatukanana ndugu, mnatengana kwa sababu ya mirathi. Warithi, huyo aliyeiacha mali kafa, kaacha, kaondoka na nini? Na sanda, kaondoka na suti kikubwa na madaraka, atapigiwa saluti. Within few days anakuwa skeleton. Mnagombana sababu ya shamba, mnagombana sababu ya vyumba vya nyumba iko Mwananyamala, nyumba ipo Tandale kwa Mtogole, nyumba ipo Tandale, sijui nyumba ipo Kariakoo, sijui nyumba ipo Magomeni, sijui nyumba shamba. Nasema sikubali kwa shehe yoyote, sikubali, na mimi siondoki hapa, hata akija Mungu na mtume siondoki. Asalala Muhammad. Hapo ndipo mlipofikishana warithi, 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 warithi. Waislamu wenzangu, hadithi ya Mtume inatufundisha nini? Toweni sadaka, unachotoa hicho ndiyo chako. Ya Rabbi, natoa jero 500 hii, mimi nina madhambi. Ya Rabbi, nataka radhi zako. Ya Rabbi, mimi nimefanya hiki. Ya Rabbi, nimefanya hiki. Mpaka inafikia mtu na wifi yake hawazungumzi. Mke anasimama nyuma ya mumewe, anakuwa na chuki, anamchukia wifi ama mama mzazi. Mwisho mama naye Alikuwa ni mke wa yule baba, naye anakuwa na chuki. Mpaka siku moja niliwahi kwenda mahakamani, siku moja miaka 2007 ndio kwenda mahakamani Magomeni. Mke wa marehemu anamkana mama mzazi, asema simjui kama ni mama yake aliyekuwa mume wangu. Mali, almalu yafna, mali inakwisha. Wa anta la tafna, wewe hutokwisha. Waislamu wenzangu, Waislamu, gawaneni mirathi, muondoe chuki. Warithi, baba kaondoka au mama kaondoka, wengine mpaka watoto wa kiume, mama kaacha dhahabu hereni, toto la kiume nalo lina mind because mama kaacha hereni. Shamba mkubwa bweke. Warithi, warithi. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah, wa ufawwidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura ya 40 44, Surat Ghafir. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni na yale waliokuambieni mashekhe, mitume wa Allah, masahaba wa mitume, mtayakumbuka. Hakika Allah ndiye anayewaona waja wake. Tukumbushane haya. La mwisho, ndugu zangu, kuna ugonjwa umeingia Tanzania na umeenea dunia nzima, na kabla mtume hajazaliwa na hajateremshiwa Qur'an, ugonjwa huu ulikuwepo, ugonjwa wa kamari. Nyinyi mnasema pool table, mnasema chess, mnasema sijui draft, mnasema sijui kubeti. Na niwaambie ni principle inasema ukibeti one day utabetuliwa. Chukua hiyo, imeenda hiyo. Ukibeti lazima na wewe upinduliwe, ukila lazima uliwe. Siku moja nimepita katika kijiwe kimoja, mara nyingi napita, washikaji wangu wananijua namna nilivyo, nasema Rusaganya ndio zake. Nikauliza nani kaliwa, sababu wacheza drafti wote utasikia kaliwa nani. Nikauliza kaliwa nani? Biashe nani kaliwa? Akamwambia yeye tena uliza. Afu nipo kismart smart tu, sababu unapofikia kwamba ni sheikh, kuna munkar unataka kuondoa, lazima uishi na wale watu kama babu, uishi kama baba, rafiki. Sasa ndugu zangu, niwakumbushe, kamari ni haramu, sports bet ni haramu, ni haramu. Kucheza kamari ni sawasawa na kula nyama ya nguruwe. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa sikiliza katika sura ya 5 aya ya 90, Allah anasema innamal khamru ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, innamal khamru, hakika ya pombe, pombe